Umenielewa?
Baba, mimi simchukii, ila yeye akachukua shati langu akaficha viatu vyake, ina maana ananichukia.
Acha kubishana na babako. Kama shati limechafuka, nenda kalichukua ulifue. Jikaze mtoto wa kiume, ndio kwanza sinema bado haijaanza. Muone vile.
Ukimaliza kufua shati lako na mimi nifulie nguo zangu. Mbona unijibu? Ina maana unisikia?
So mama, nimekaa kimya wenzani usikusikie na usikie vizuri.
Punda atabaki kuwa punda tu katika maisha yake yote, kama hataweza kubadilika na kuwa farasi hata siku moja.
Ni kweli unachosema, limbukeni hawezi kuwa mwerevu, atabaki kuwa limbukeni mpaka kufa kwake.
Wewe kiroboto, unaniita mimi limbukeni? Leo nitakuonesha kama mimi mkubwa wako, lazima uniheshimu. Mama!
Wewe, wewe, nini?
Mama!
Nini? Haya nini? Mmeshakuwa mandonga hapa mtu kazi, si ndio? Omari, umemkosea sana dada yako. Piga magoti chini umwombe msamaha haraka sana. Piga magoti chini umwombe msamaha dada yako haraka sana.
Dada nisamehe.
Unaenda wapi?
Msikitini.
Msikitini kufanya nini?
Yaani msiba mzito sana. Yaani na msikitini na bado juu unafanya nini?
Uwe msiba, uwe majanga, hakuna kwenda msikitini.
Sasa mimi naenda, nisipoenda unafanya nini?
Mimi nishakwambia hakuna kwenda msikitini. Na ukienda nenda kusema hadi kwa mama.
Kasema ila mimi jua nishaenda msikitini na nisharudi.
Nenda uone. Sio kwenda msikitini, nenda.
Haina shida, naenda kubadilisha tu nguo.
Yaani nakwambiaje hakuna kwenda msikitini, nenda kabadilisha nguo ya msikitini na uende.
Ndio uone. Dada Sada! Dada Sada, fungulie mlango dada.
Dogo, na mimi nikaamini mkubwa wako eh.
Dada Sada, acha utani bwana, fungulie mlango.
Sikufungulii mlango.
Fungulie mlango dada Sada.
Sikufungulii.
Dada Sada, fungulia mlango, nachelewa msikitini.
Unachelewa msikitini eh? Hata sikufungulii mlango wenyewe.
Dada Sada, fungulie mlango.
Sikufungulii.
Yaani wewe uko lia mpaka uchoke, ila sikufungulii mlango.
Mama, naomba nisamehe japokuwa sijui kosa nifanyalo.
Kelele wewe, mtoto gani ambaye usiokuwa na shukurani? Hiki kunyongwa ndio kuna kustahili wewe. Wewe kila siku mwana mtoto gani ambaye usisikie kila siku nakwambia usiende msikitini, ndio kusikia. Mtoto gani ambaye kila siku nakwambia usiende msikitini, usikii? Eh? Sada! Sada, njoo nisaidie kunifundishia kama mbona. Nitarudia. Shenzi mmoja wewe.
Nini kinachoendelea?
Sio Omari anajibizana na mimi, kila ninachomwelekeza, kila ninachomwambia hataki kunisikiliza, anafanya anavyoweza yeye. Kiukweli nimechoka, nimechoka na nimechoka kabisa mtoto.
Na yuko wapi sasa hivi?
Yuko huko chumbani kwake. Nataka usimame hapo ututazame tunavyokula mpaka tunavyomaliza.
Mama, naomba chakula.
Nakwambia msikitini.
Mama, jana siku umenyima chakula, leo asubuhi umeninyima pia chakula, na hata sasa hivi pia umeninyima chakula.
Utakaposikiliza kile ninachokitaka mimi, sitokunyima chakula, ila utakapofanya kile unachokitaka wewe, utazidi kuteseka kila Kicha. Na nitakupa chakula pale atakapokuja babako. Babako akiondoka, utaendelea kuteseka kila siku, na siku utakayojaribu kumwambia babako, nitakupiga mpaka utatapika damu. Oh, mama, no.
Hivi mama, mimi namfukuza Omari?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Mimi nataka umfukuze Omari, maana kila nikimuona najisikia kichefuchefu.
Hata mimi pia kila nikimwona Omari najisikia kichefuchefu, najisikia vibaya mno. Lakini kusema tu ukweli, nikimfukuza utafanya kazi za humu ndani?
Ah.
Basi yule ndo houseboy wetu, akiondoka hapa utazifanya wewe mwenyewe kazi. Kwa hiyo hapaswi kufukuzwa.
Sawa.
Ma, nishamaliza kuosha vyombo.
Kwa hiyo
nilikuwa naomba chakula.
Unachokitafuta ni kipigo au unatafuta nini we mtoto?
Hapana.
Basi kama ni hapana, unaweza ukaondoka sasa hivi. Toka bana! Muone vile kama ndimu amemwagiwa.